Tunaenda mamangu, kama unavyoona hapa kuna kinachoharibika, ni mtaa mzito kama ulivyouacha bi mkubwa.
Haya sasa wewe uko wapi? Maana mimi nimerudi hapa nimekuta sikuti mtu yoyote. Wewe hapa nyumbani haupo, umehama au uko wapi?
Mimi mbona nipo bi mkubwa?
Upo?
Mimi nipo, sababu umezitoa wapi?
Mbona mimi nimerudi usiku nimekuta nafunguliwa mlango na mtu mwingine wakati wewe haupo?
Sasa bi mkubwa, masuala ya night si unajua sometimes nipo road kwenye harakati zangu moja mbili tatu, si unajua maisha fulani mamangu.
Lodi, eh?
Eh.
Yaani wewe mambo yako ya kiuni mwanangu hujaacha, si ndio? Wewe umerudia kazi yako kucheza kamari, kucheza karata barabarani, si ndio?
So kweli.
Sasa kwa nini wewe usiku kuanzia saa 7 saa 8 hujarudi nyumbani?
Jana nilikamata ngoma mamangu adeiwaka maisha fulani kupiga piga vinanda road usiku bi mkubwa.
Uko wapi? Uko geto huko nasikia? Uko na wauni, umekaa chumba mmejaa kibao.
Masala bi mkubwa, hizo habari mimi nishaachana nazo na kana kidawa cheupe dawa mamangu, cheupe kabisa. Mkweo nipo naye ndio.
Kidawa.
Yaani kidawa kabisa kama marehemu bibi.
Yaani wewe ngedere, mbona hutaki kubadilika wewe? Eh? Nimekulipia chuo mara ya kwanza. Umeenda si siku ngapi? Chuo kile umekikataa. Nimekulipia mara nyingine tena. Hukwenda. Hivi unataka nini katika haya maisha?
Sasa maana ule mjomba bi mkubwa hizo habari ndo kaja kuletea hadi wewe. Akati mimi kwa nishaongea naye fresh vipengele fulani tumemalizana kutokana naye mwenyewe ndo kanipeleka mimi longi bi mkubwa.
Kwa hiyo mwenyewe unachokifanya nahisi ni sahihi kabisa, si ndio?
Sio kama saa hii mama yangu. Sometime moja sio kama tunaamua au tunajichagulia. Ipo kwenye system, mimi naona ndio ipo hivyo bwana, ndio na mbio tu na bi mkubwa.
Sasa ulikuwa unatakaje? Na kwa nini umehama hapa nyumbani haupo? Umeondoka umeenda kupanga chumba unakaa na wauni huko.
Mimi sijama siko mbali bi mkubwa, sikae na wauni.
Kumbe unakaa na nani?
Nakaa na kidawa cheupe dawa mama yangu, cheupe kabisa ni kama marehemu bibi.
Cheupe.
Cheupe dawa mama yangu mkweo naishi naye.
Aya mlete hapa nyumbani nimuone.
Cheupe lazima aje, kama hivi umerudi bi mkubwa, mkweo lazima aje mapema tu. Cheupe lazima kuletee.
Tunaelewana eh?
Sahihi. Mleta
Na tena usiniletee maloloso nakwambia ngedere. Tutagombana. Hey, we haya tu. Wewe endelea tu na mambo yako.
nakuletea cheupe dawa muone mkweo mama yupo.
Ila mimi nataka ujirekebishe. Kama unaweza kukaa ukatulia ni bora utulie.
Kuliko kuniletea letea mambo yasioeleweka. Si umenielewa?
Nakuelewa bi mkubwa.
Haya, na wewe. Sababu inayokufanya udai talaka kwa mume wako na mpaka utake kujiua kitu gani?
Takujiua? Maisha gani sana ya sisteri?
Kelele huko. Yote tunayataka wewe. Ungekuwa uko nyumbani, si ungekuwa na simu zako ziko hewani, si ungekuwa wewe unajua matatizo yake.
Lakini sio sababu mtu atake kujiua bi mkubwa.
Mpuuzi wewe. Haya, niambie.
Masikiliza, sijakuletea kwa sababu moja tu. Kila nikikuletea matatizo yangu unisikilize, uyatekeleze. Narudi hapa nyumbani, wewe unanirudishia tena kule kule jehanamu. Sasa mimi nimechoka.
Kwa hiyo kwa mumeo jehanamu tena. Basi mwanangu, kwa hiyo unachotaka nini kikubwa mno?
Kusema ukweli mama, mimi nimechoka. Kwa sasa yani nimenyosha kabisa mikono juu. Ile ndoa mama hapana. Mimi nimechoka. Ninachohitaji tu ni talaka yangu basi.
Basi haina shida. Mimi nitajua nini cha kufanya. Umeelewa? Kama analeta ubishi ubishi wako usiokuwa na maana, akupe tu talaka yako urudi hapa nyumbani. Nataka urudi wapi?
Nyumbani.
Hapa nyumbani. Basi.
Kwa hiyo sasa bi mkubwa, kusiwe pale mipango inakuwaje?
Tutajua baadaye.
Mwache aende.
Sema nini? Wewe unazingua ujue sisteri, maisha ukweli. Akataze ndivyo ujue. Sisi tunapambania uhai, unataka kujua, sasa utakujulia nini?
Ya kwako yanakushinda, unataka kuongea.
Ya kwangu najua sio? Kumbe unapeleka peleka ukuda kwa bi mkubwa au vipi? Sasa nikwambie kitu, habari unayo.
Mwenyezi Mungu akulinde.
Kwaje sasa basi tena madawa ya kujikilikili na nini, tatizo unataka kujua dada. Nataka kupa shida.
Mimi mwenzako nishachoka ile ndoa, unajua eh? Nimechoka kabisa. Yaani kila nikimuomba talaka yangu hataki kunipa talaka yangu.
Sasa umechoka mbona utoe kolo sisteri, sisi tupo mabraza zako tunaishi kila siku, maana unajua pambanaji tupo rodi. Mbona tupe maelekezo sasa?
Yaani wewe tena ndo ueleweki. Nimekufuata hadi hapo kijiweni kwenu huonekani. Ni hapa nyumbani kabisa umemleta mtu tofauti naye hataki hata kusema uko wapi.
Acha mapepe, njoo magetoni kwa mkuta wifi yako kidao, nampa maelekezo, mimi anakuja ananifikishia ujumbe. Sasa umesikia? Hapo wenyewe mzushi hapo naenda juu, nikirudi tunamtulia booster huko huko mtani kwake. Talaka anakupa kivyovyote, atajua yeye anaandika na wino, anaandika na damu. Talaka anakupa sister, acha mapepe au vipi? Sasa unaona udindano ndo kumsumbua bi mkubwa sijui nini nini, hata kuja kukuta juu ya meza atasoma, atajua kichoendelea. Acha mapepe. Nenda zangu juu.
Naomba tu ukija huko kama unakuja kunisaidia naomba unisaidie kwa wema. Unakuja kule unaanza kuchoma choma watu, mimi sitaki.
Acha mapepe, mambo hayo ndo siyataki.
Mambo ya kuja, mambo ya ukifanya hivyo jamani utuo. Mimi na damu na kule siendani napo kabisa. Kwa hiyo ukifanya utofauti mkubwa utajijua mwenyewe.
Kwa unataka kunipeleka mimi utuo au sio? Unataka kunipeleka utuo au vipi?
Ukifanya tukio lingine
Acha mapepe. Sasa sikia mwa. Mapepe yako akimiausha mimi ndo siyapendagi. Sasa kama vipi choma ndani. Mimi naenda misele yangu kutoka kuna mfuata mgogoroshi huko huko swalini kwake, namfungia booster mwenyewe atajua ajui.
Kwa hiyo mimi nirudi ndani tena.
Rudi ndani, nenda kasikilizie ndani. Shanza mapepe yako akiniausha. Maswala hayo ndo nitaanza kujilizaliza sijui nini, sijui nini, nimeshikana mkono mmeingia ndani, mimi siyataki hayo mambo. Nenda pumzika.
Ah, bwana shemeji huyo. Vipi bwana shemeji? Safi kwema.
Shemeji yangu, njoo. Wewe, toka, kaa chini.
Shemeji shida nini?
Kaa chini kwani? Kaa chini kwani? Kaa chini kupe Pata hata uchizi.
Haya haya haya. Nimekaa shemeji.
Basi tangu namsumbua sumbua talaka yako unampa lini?
Shemeji.
Lini unampa talaka yake? Sitaki maongezi.
Sasa si mambo ya kuzungumza shemeji yangu.
Uzungumze na nani? Umeshindwa na mkeo utazaa na mimi wewe? Sikia, sikia yangu pekolu.
Shemeji panga hilo.
Niandikie talaka naondoke nayo, usilete mapepe. Nitakuchinja chinja sikio moja nileke huku, sikio lingine nileke huku mjombangu. Naoda kichwa chako, unalijua hilo swala?
Sasa shemeji.
Wewe usiniite shemeji yako. Ushemeji ushakufa, niandikie talaka ya sistangu. Ondoke nao, usilete ujamaa ujamaa sawa.
Shemeji, nisikilize nikwambie shemeji yangu.
Nakusikiliza unasema nini? Nataka talaka niondoke.
Mimi hata nikiandika talaka nitakupaje wewe shemeji yangu?
Kaa hapa. Kaa hapa.
Wakumpa talaka ni dada yako, sio wewe.
Kaa hapa kwa tuongee, kaa hapa tuongee, usichanganye, kaa hapa tuongee.
Sawa.
Usifurahishe watu. Hata kusema nini kuhusu talaka?
Kutoa talaka sio shida. Sasa mimi nitakupaje talaka wewe? Wakumpa talaka ni dada yako, sio wewe.
Kwani hakukuelekeza? Au hilo swala limekuwa jipya masikioni kwako?
Bwana shemeji. Shemeji panga bwana.
Wewe unajua jinsi gani? Hawatata makuzi. Unajua jinsi gani anaumia? Oh, sikia nikwambie mboyo, umeona hapa? Nikitoa mguu naenda kumchota sisteri, ujue nikigeuka naye hapa nataka talaka, usilete makuzi, nitakuchinja, nitakupiga dude la kichwa litokee kwenye mapaja. Unalijua limetokea wapi?
Shemeji, usifanye hivyo bwana.
Usikurupuke ujue utaacha ndala. Anta juu nikirudi na sister hapa nataka talaka ushaiandika sawa. Ah, choma ndani. Choma ndani kaandika talaka sasa uchizi.
Pino Master, Pino Master.
Njoo. Njoo mara moja.
Umekuja kufanya nini nyumbani kwangu?
Zuu, mimi nimekufuata wewe jamani. Sasa tena unauliza majibu jamani. Hem, njoo mara moja tuongee tu mara moja. Njoo basi.
Naomba unisikilize. Mimi sitaki matatizo na wewe. Sitaki nikasababisha mara uvunjwe miguu, mikono, mimi sitaki. Tena naomba usije tena nyumbani kwangu. Usije ukakanyaga siku nyingine hapa nyumbani kwangu, ukaleta miguu yako. Sitaki. Na kingine, mume wangu katoka anarudi muda sio mrefu na ndio maana nakufukuza. Sitaki ukae hapa nyumbani kwangu, wewe si uondoke.
Vipi mwenzangu, mbona upo kwenye hali hiyo?
Vipi kwa maana hujui? Ndio namtuma kakako aje adai talaka kwa mapanga, si ndio?
Kumbe yani, nisikilize kwanza Majata, usipokubali kutoa talaka yangu, iki kipigo kinaendelea kama paka mwizi. Wewe si jeuri wewe, wewe si mbishi. Kweli nimeamini dawa ya moto ni moto.
Sasa nisikilize. Kama nilikuja kwenu kukuchukua kiuni, kama nilikufuata kwa mapanga, talaka nitatoa kwa mapanga.
Jamani Zuu, kwani kwa muda huo tu dakika moja basi mmeo atakuwa karudi? Njoo basi mara moja. Mbona kwa hivyo na wewe? Kwa nataka uniambia mimi nimekufuata kote huko nakuja kuongea na wewe jamani, unakuja kuniambia maneno kama hayo kweli?
Naomba unisikilize. Sitaki lawama na wewe. Sitaki matatizo na wewe. Maanake ukishapigwa na yule mtu utaniangalia mimi. Mimi sitaki matatizo na wewe. Tena tusije tukachanganywa wote. Naomba uondoke.
Ila kama nilikuja kwa taratibu za kidini, nikakuchukua kwa taratibu za kidini, talaka nitatoa kwa taratibu za kidini. Kwa staili ya mapanga na talaka sitoi.
Utatoa talaka.
Talaka sitoi.
Ni lazima unipe talaka, na usiponipa talaka yangu, ndugu zako watakuja hapa kuokota maiti.
Talaka sitoi.
Ulisemaga mwenyewe hata kwa dhiki hatutotengana, mami tomboro umeniacha mwenyewe, hapalaliki kitanda cha moto, kakifaranga na mwewe, utabiriki kwangu changamoto, faraja yangu ni wewe, umeshiriki kukatisha ndoto, ila najua kipato changu kidogo kilifanya unikimbie na watu wakanizomea, ila tambua licha kuvunja viapo, ukikwama nirudie mikatu, sitokuzingua. Nimekubali yote sawa sawa, nauguza moyo wangu sawa sawa, umekwenda mbali sawa sawa, nauguza moyo wangu sawa sawa, umekwenda mbali. Mwenyezi Mungu akulinde, ulichokosa kwangu uko ukipate, sitokuletea majungu eti nikuponde sifa nipate. Ningejuaga mapema nisingeruhusu moyo kuzoea, nikajikuta mezama kwa mengi mabusu, kumbe napotea. Niliambiwa safari ya mapenzi wawili watatu ni vita, Kwa poli peke yangu najuta, ila najua kipato changu kidogo kilifanya unikimbie.